Mshumaa ni kando, tunasema vile imewaka itatumulikia huo mwaka. Kama uko pamoja nasi tukivuka mwaka, na kuunganisha na hiyo neema, na kuunganisha na huo uwepo, inakuunganisha na hiyo mamlaka, inasema mshumaa wako usiwahi karema kazaila, taa yako isiwahi zima. Inasema taa yako itakumulikia, inasema taa yako itakumulikia kazini, taa yako itakumulikia kule nyumbani, taa yako itakumulikia wakati maadui watainuka. Inasema taa itakumulikia, inasema taa itakumulikia, inasema taa itakumulikia.
Atyai mataa, ĩkalai mũsyaĩĩsye. Kwatyai mataa, ĩkalai mũsyaĩĩsye. Mwambie tu, kwatyai mataa. Kwatyai mataa. Ĩkalai mũsyaĩĩsye. Kwatyai mataa. Ĩkalai mũsyaĩĩsye.
Kama taa yako ilikuwa imezima, leo inaakishwa tena. Taa yako kama walizima, tunaiakisha. Tutakapoiakisha, sioni ikizimika tena. Unless uende kinyume na mafuta haya, nakwambia taa yako haitazima. Wakipanga mazishi wanazikana wenyewe, wakipanga vile watakao kunyang'anya shamba yako wanapigana wenyewe. Ninasema taa yako ikang'ae, ninasema taa yako ikang'ae. Simama uzuke juu useme, pigia Yesu makofi mazuri.
Inahitaji we prophesy with power. Inahitaji tuongee kwa anga,
tuongee kwa uweza, tuongee kwa neema, tuongee kwa neema, tuongee kwa mamlaka, tuongee na authority. Pigia Yesu makofi mazuri.
Nilikuwa naongea na mzee mwingine akaniuliza, "Wewe Apostle, unaona tunaendelea namna gani kanisani saa hizi? Unaona mambo imenyooka?" Nikamwambia imenyooka,
na kama haijanyooka, wale hawatajanyooka watanyokea mbele, na wasiponyooka shauri yao, ni lazima gospel isonge mbele. Hapa haitoki. Unajua, nilihubiria watoto wangu hapa siku ingine, nikawaambia Samsoni alifungiwa milango yote. Huyu jamaa alikuwa na power ingine isiyo ya kawaida. Hakungojea asubuhi ati afunguliwe milango, hakungojea asubuhi ati walinzi hao. Maandiko inasemanga alipitanga na milango yao. Hata wanapita na milango. Chochote kinachokuzuilia, pita na milango. Hata kama ni mwenzako anayekuzuilia, pita naye uondoke. Nasema upite na yeye. Ukiona wanaleta nduanyo, waambie masaa imeisha. Masaa ya nduanyo kanisani imeisha. Masaa ya kupigana vita imeisha. Masaa ya kukiziwa kanisa imeisha. Yesu yuko karibu kurudi. Masaa yale yamesalia ni ya kuhubiri Yesu mwana wa Mungu. Masaa yale yamesalia ni ya kushikana mikono kwa ajili ya Yesu Kristo. Masaa yale yamesalia ni ya kuponya wagonjwa. Masaa yale yamesalia ni ya viwete kutembea. Masaa yale yamesalia sio ya chuki kwa madhabahu, sio ya vita kwa praise and worship, sio vita ya chakula ya mchungaji. Ile imesalia ni ya kuhubiri Yesu. Ni ya kuambia watu.
Ndani ya roho na ndani ya ukweli atashuka, atatembea na sisi. Tutakapohubiri Yesu tukiwa hatuna unafiki kanisani na kule nyumbani kwetu, Yesu atatembea, Yesu ataonekana. Masaa yale yamesalia ni ya kufungua vipofu wakaone tena. Masaa yale yamesalia ni ya kushika kiwete, unamwambia tembea, unamwambia kwa jina la Yesu, pokea nguvu, pokea uweza, pokea mamlaka. Masaa yale yamesalia ni ya kuambia wagonjwa, kama ni tumbo iko na shida, ipokee uponyaji na kusonga na mbele. Masaa yale yamesalia sio masaa ya vita, ni masaa ya kuhubiri Yesu, ni masaa ya kushikana mikono, ya kutembea pamoja. Ninasema kuzuilia, achana na yeye, mwambie utakufa peke yako. Mimi ninaondoka, nitahubiri Yesu, nitafanyia Yesu kazi ndani ya roho na ukweli. Waongee wasiongee, Yesu atahubiriwa. Pigia Yesu makofi. Salimia mwenzako, mwambie wataongea usiku watalala.
Mwambie, mwambie wataongea usiku watalala.
Lakini Yesu atahubiriwa. Waambie wanaleta discussion zao, lakini bado Yesu atahubiriwa. Waambie watashikana mikono, wakuende wapastor watakaposimama atawatawanya. Pigia Yesu makofi, makofi. Ninasema kanisa la Revelation City Church, nimekuja kusema tushikane mikono, tuendeni kwa sauti moja kuhubiri Yesu wa kweli. Acha nikuambie, watu wakiona Yesu ndani yetu watatafuta huyo Mungu ndani yetu, maana tutakaposhikana mikono, kwanza mtakapoenda sauti moja, wataangalia huyo Yesu, hawatatafuta Yesu maana wamemuona. Hapana, watatafuta Yesu maana wamemuona ndani yetu. Anasema maswano mama ngai na wakiona twende monete nzene wito mwana tutafanya Yesu mpendo wa wala beba mwana tuikuania mawonzo mwana tukukelanya mwana tuitethanya nimo manza Yesu wito, lakini twambia kuikitana ene kwa ene Yesu ndetaiwa nokakwate tukwata na imoko kanisa wa Revelation City Church na Bwana twakwata na moko ona makanisa alange makazi natumanze Ngai olomamba wanikidembe kiria tumanze Ngai. Ngai ũcio nĩ wa ũmwe, Ngai ũcio nĩ wa wendo, Ngai ũcio ndangĩũka. Maandĩko macio atĩrĩrĩ, ĩbuku-inĩ ya Ibrahimu acio 13 na mũthia wa 8, ai nĩ weyo nĩwe cuo na nĩwe tene na tene na anyuoka nongi no koko ya Yesu ndakanyuke kwako. Yesu ndakanyuke thayũ-inĩ wako, nĩkwĩthĩa nĩ weyo cuo na tene na tene. Mambo ya Yesu ndakanyuke kwako. Yesu ndakanyuke mbio mbiacarani ciaku. For so God loved the world, he gave his begotten Son, for whosoever, hata kama ni nani, hata kama ni Muislamu, hata kama ni Mkorino, whosoever, hata kama ni Kamonoja, hata kama ni wale wanaabudu wakirudi na nyuma, whosoever, hata kama ni wale wanaabudu sanamu za ng'ombe wa Hindi, hata kama ni wale wanaenda kanisani bila viatu, whosoever shall believe in him ataokoka, ataokoka. Yeyote atakayemwamini Yesu, hata kama ni mtenda dhambi, hata kama anakaa namna gani, hata kama anavuta bangi, hata kama ni malaya wa kule Koinange na wengine niliona kule Mlolongo, na usiniulize Apostle, uliwaona ukifanya nini? Niliwaona, lakini kama utakubali Yesu.